Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Siku ya 50 na ngapi? Siku ya 50 na ngapi? 55. Zile zipo juu hai sizielewi, na muweke kwenye njia kila siku. Bwana asifiwe. Nimeona tuanze series nyingine, ile series ni ndefu kidogo. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Wanaosema tuendelee series ile ile. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaosema tubadilishe series. Haya, sasa sijaelewa. Wanaosema tuendelee, nyosha mkono. Mkango iko vizuri, nanisumbua. Bwana asifiwe. Wanaosema tuendelee, tani hesabu idadi. Wanaosema shika maiki yenu, shika maiki yenu. Wanaosema tubadilishe series. Kefa, uzijue hizo alama zinatofautiana. Sawa. Tuliishia wapi jana? Wale waliokuwepo juzi. Ni juzi ni jana? Tukumbushane. Kitani wafundishe issue nyingine, lakini wacha tuende na mahali tulipofikia. Amen. Amen. Kuna mitambo hizo namba ni tofauti na ile power nyingine. Hiyo R inasimama na midi, L inasimama na base. Ukibadilisha mafaili sauti haitoki nje na inaweza ikaungua pia. Kwa hiyo msikilize mama yako apata kuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, tunaenda kujifunza mihuri ya agano. Andika. Kwa sababu umesema tuendelee. Mihuri ya nini? Mwanzo tulishia kwenye nini? Eh? Sawa. Mungu akubariki wewe unayetufuatilia kutoka sehemu mbalimbali kwa njia ya YouTube na kwa njia ya Facebook na kwa njia ya audio. Mungu akutunze na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mihuri ya agano na aina zake. Andika. Mihuri ya agano na aina zake. Mihuri ya agano ni alama au hatua au vitendo vinavyothibitisha kwamba agano limefungwa na limekamilika. Mihuri ya agano ni alama, hatua au vitendo vinavyothibitisha kwamba agano limefungwa na limekamilika. Amen. Mihuri hufungwa au mihuri hufanya agano kuwa halali kiroho. Mihuri hufanya agano kuwa halali kiroho. Nilikwambia mkataba huu wa agano unaweza ukafanyika mwilini na matokeo yasionekane mwilini, lakini kilichofungwa kwa agano huondolewa pia kwa agano. Ndio maana baada ya agano la kale Yesu akaleta agano lingine, na agano halivunjwi kirahisi. Ili ulivunje agano, lazima wote, hata kama walikufa, mliofunga nao agano uwafufue, mkae nao mezani na mkubaliane. Ndio maana agano linahusisha mwili na damu. Nilikufundisha mwili na damu yako ni hatari kuliko agano ambalo lilihusisha mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ninayokufundisha unaweza usinielewe, ila ukienda kwa mganga wa kienyeji au kwa wale manabii wa kipepo watakufundisha. Ndio maana tulikuwa tunazungumza na mwanangu alfajiri, nikawa namuonyesha jinsi nabii kumuona, nabii kuongea naye tu dakika moja ni 100,000, kukutabiria lisali moja na 200,000, kukuunganisha na mbingu milioni 10, kukunyoshea rula kwa habari ya maisha yako ni hela. Sasa kwa akili ya kawaida unaweza usifanye, lakini unapofika kwenye ile madhabahu tayari unaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo huu ni mfano wa mahusiano ya kiroho kati ya mtu na Mungu, au kwa upande wa giza kati ya mtu na nguvu za giza. Huu ni mfano wa kiroho. Mambo ya Walawi 27:28, mtu yeyote ambaye ameweka kitu katika mikono yake kuwa sadaka hawezi kuirudisha, imefungwa kwako kwa Bwana. Kwa kila agano linafungwa, linalofungwa linahitaji muhuri wa kudumu. Na tukisema muhuri ni uthibitisho. Ukisoma kitabu changu cha nyuma, utendaji kazi wa serikali ya Lusifa pamoja na mihuri ya kichawi, nilielezea nini maana ya muhuri. Tunajua dokumenti nyingi bila uthibitisho wa muhuri hazipokelewi. Lazima ipatikane muhuri wa kanisa, muhuri wa taasisi fulani, muhuri wa meneja. Kwa muhuri ni uthibitisho kwamba wewe ni mali ya, wewe ni wa, wewe umepitishwa au umekubaliwa. Kwa hata ukisoma maandiko vizuri, wakati watumishi zamani, tukisoma hata kwa habari ya wakina walioenda kujenga mlima na miji yao ya Yerusalemu, ukisoma maandiko vizuri, ilihitaji wapate document zenye uthibitisho wa mfalme, kina Ezra. Ukisoma maandiko kwa habari ya Ezra, alienda kujenga kuta za Yerusalemu. Njiani kulikuwepo na vizuizi, kulikuwepo na watu wanaozuia kwamba kama una jeshi au kama uko vizuri kuna kamatwa. Kwa hiyo ilihitaji nyaraka za mfalme za kumthibitisha yeye apite aende. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya mihuri ya agano inafanya agano kuwa, nguvu ya mihuri ya agano inafanya agano kuwa halali bila muhuri. Agano linaweza kubadilika. Kwa agano ili kuwa halali lazima lipate muhuri. Haliwezi kuwa na nguvu kama hakuna muhuri. Kwa mihuri pia inaunda muunganiko wa kiroho. Mtu anakuwa ameunganishwa kiroho na kiagano. Kwa connection ile, ku be connected na covenant yoyote ambayo iwe ni ya Mungu au ni ya shetani, maana yake lazima pawepo na uthibitisho. Nithibitishie. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15, napenda kuitumiaga sana. Wakati Mungu anafanya agano na Ibrahimu, Mungu anasema na Ibrahimu kwa habari ya miaka 400 ya kizazi kinachokuja, vizazi vinne mbele. Na ukiangalia kizazi kilichotoka Misri kuja Kanaani, kizazi cha 4. Kwa kizazi cha kwanza kilikula miaka 100, kizazi cha pili miaka 100, kizazi cha tatu miaka 100, kwa kizazi cha 4. Kwa walikaa utumwani miaka 430. Lakini kilichowafanya watoke ni agano. Kwa ili Mungu kufunga agano na Ibrahimu, alitaka aina tano za sadaka ili kuthibitisha ule muhuri. Ndio maana nisema hivi, hakuna mtu anayefanya agano na Mungu bila sadaka. Hakuna mtu anayefanya agano na mtu bila sadaka. Ili ufanye, ili uthibitishe. Ndio maana wanasema hata dhambi lazima sadaka ihusike. Ukishamaliza zinaa, uasherati lazima peane hela. Ile pesa ni sadaka inayothibitisha kilichofanyika. Naeleweka vizuri? Kwa hakuna ambacho kinafanyika bila damu. Kwa hata kama utasema anaweza kutumia njia ya kawaida, hii ni nauli. Lakini si nauli, ni sadaka kwenye madhabahu, na inathibitisha kile kilichofanyika, kile kilichotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata makahaba au malaya wanaojiuza, si kwamba wanalipwa, ile ni sadaka kuthibitisha agano la kuendelea kuwa kwenye mfumo. Tukifika sehemu nitakufundisha kwamba kuna aina ya tabia au kuna aina ya dhambi ambayo inawapa nguvu walinzi wa kipepo wanaosimamia lango la hiyo dhambi.
Unajikuta wale walinzi wanapopata nguvu, kadri wanazidi kufanya hiyo dhambi, wanapata nguvu ya kukufunga, wanapata uhuru wa kukufanya wewe mateka. Ili wasipate nguvu ya kukushughulikia, lazima ushughulike nao. Kwa kwenye malango yoyote ya kiroho kuna uwepo wa kitu inaitwa walinzi. Walinzi wanalishwa na madhabahu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni aina ya tabia inayokuwa endelevu ambayo inakuwa ni lifestyle. Kwa Biblia inaposema acha dhambi ina maana kubwa. Mungu anaposema acha dhambi ana maana kubwa, kwa sababu unapofungua mlango wa kipepo, nichukue tu mfano ndoa nyingi zenye migogoro, kifuatilia nyuma kabla ya kutafuta kesi nini, wali sex before marriage, waliruhusu mlango wa kipepo. Yaani wewe fuatilia. Ndio maana shetani akaruhusu, akaleta mfumo kwenye dini, akasema kuna kubariki. Lakini kubariki si mpango wa Bwana. Kubariki sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo ikiwa ulifungua mlango wa kipepo na ukakosa akili ya kuomba rehema, ukakosa akili ya kumwambia Bwana naomba unirehemu, na ukazuia ule mpango wa adui, na wengi huwa wanaonaga aibu. Nimwambie mchungaji ukweli iliweje? Kwani mchungaji si mwanadamu kama mimi? Nataka nikwambie hivi, mchungaji ana nafasi ya kukusaidia wewe namna ya kuchomoka kama ana maarifa juu ya hiki anachokifundisha. Imeeleweka vizuri? Wewe kamuulize mtu yoyote ambaye anapitia anayesafari, anayesafari kwenye ndoa. Kamuulize vizuri atakwambia. Kwa unachokihalalisha, mlango unaofungua, lazima kuna kitu kinaitwa walinzi wa malango. Walinzi wa malango kazi yao ni kulinda kile kinachopitishwa na kinachotoka. Kwa maana yake walinzi wa malango wanaendelea kuwa na nguvu ya kukulinda na kukushikilia ili uendelee kukaa kwenye mchezo huo huo kupitia ile madhabahu inayowalisha wao. Kwa aina ile dhambi unayoendeleza ni chakula kwa walinzi wa kiroho. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Yesu alileta wokovu. Ni kweli Yesu ni Bwana. Ni kweli damu ya Yesu inafuta kila kitu. Lakini nataka nikupe siri moja. Kilichofungwa kwa agano huondolewa kwa agano. Ndio maana wokovu ni kukiri. Njoo ipe pawa kidogo mic yangu. Wokovu ni kukiri. Kama hautakiri hakuna wokovu. Kwa hata dhambi na maagano uliyoyafanya nyuma lazima ukiri uyabatilishe na usimamishe agano jipya. Kwa mfano, wako wengi wanasumbuliwa na roho za madhabahu ya kiganga na kichawi. Unajua uganga na uchawi ni madhabahu. Kwa kile chungu kilichotumika kukuogeshea wewe, nilikwambia ni madhabahu, kitakuwa na wewe kokote unapoenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mihuri inatoa mamlaka, mtu au kiumbe kinapata nguvu kiroho kutoka kwenye agano lolote. Kwa hiyo inalinda haki za agano, inazuia mtu au roho kuondoa nguvu zilizowekwa. Mihuri inazuia mtu au nguvu yoyote kuondoa kilichowekwa. Sasa wewe una ujasiri gani? Rais Samia amesha saini na ametia muhuri. Unaona rais, una ujasiri gani wa kudoubt na kuopozi barua ya rais? Kwa ndio maana hata agano lolote likishatiwa muhuri inahitaji mchungaji mwenye ufahamu akusaidie kutoka hapa. Kwa sababu watu wengine ukitaka kuelewa, angalia, cheki maisha ya watu wanasema ni Wakristo wamebadilika. Mtu mmoja juzi amenitoa kwenye group. Yaani mimi kwenye maisha yangu nikatambia moja kusaidia tu. Mimi na magrupu mengi. Yaani mimi na magrupu zaidi ya 60. Sasa mtu akinitoa kwenye grupu moja hajanipunguzia, yaani maana yake hajaniumiza. Amenipunguzia tu kazi, kwa sababu magrupu nikifungua nakutana na message zaidi message 10,000. Bwana asifiwe. Kwa nikija kwenye inbox tu message ninazozikuta ni message zaidi ya 200. Kwa mpaka nimfikie mtu kumjibu lazima awe na subira. Mzee mmoja ana elimu yake, naweza yuko Kongo, anaishi kwenye dini. Nilifundisha somo juzi, si dalili zinamhusu na yeye, akasema akanileftisha. Na mimi nikasema asante. Kwa dini haitakufanya wewe ushindane na hizo roho. Kinachokusaidia ni ufahamu. Ndio maana inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwa kukosa wokovu, sio kwa kukosa maombi, sio kwa kukosa kunena kwa lugha. Maarifa. Bwana Yesu tusaidie sana. Kumbukumbu la Torati 24:12.
Akatufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa nini? Mvua. Mimi nasoma juu juu, kwa utapata muda utasoma wewe. Aina za mihuri ya agano, andika. Bwana Yesu asifiwe. Aina za mihuri ya agano. Sasa mchungaji, inakuwaje? Ngoja nikuulize. Haujawahi kuona mchumba wako ambao mliachana miaka fulani, lazima kuna wakati inaweza kupita miaka fulani ukamuota. Maboni na tabasamu. Mchumba wako mlicheza ndono miaka iliyopita, na wakati huo sasa uko kwenye ndoa na una maisha, lazima kuna siku utamzungumzia kwenye mdomo wako, haitapita. Wangapi wanakubaliana na mimi? Punga mkono. Unajiuliza inakuwaje? Shida shetani, shida shetani. Na nakuhakikishia yule mtu kama hujavunja naye agano na kama huna Mungu vizuri na hujajua siri hii, akikuita mahali lazima uende. Lazima uende, na huwezi kutuambia mimi sisi wachungaji tunaelewa hii siri, lazima. Vipi za siku? Nimekukumbuka bwana, za miaka. Ex wangu za siku nzuri nzuri, za miaka miaka nzuri. Maisha vipi? Na watoto wangapi? Wanne. Unaweza kunipa na mimi mmoja, wala usijali. Zinaweza sori. Kinachokufanya umkumbuke au muote ni uwepo wa agano na makubaliano mliyoyafanya. Ndio maana maneno huwa ni maneno, sio tu maneno ya kawaida. Nyuma ya maneno kuna nguvu ya kiroho inayoyasimamisha. Ndio maana ahadi na makubaliano yote. Haujawahi kuona watu waliozaa waachanagi rahisi? Unajua kwa sababu gani? Yaani hata ajifarague vipi. Ndio maana kuna mke na mume wanagombana, wameshazaa, weka aka pembeni. Usipate shida. Kwa sababu siku tazalilika na utakaa uamini. Naona hata mitandaoni unahangaika na ndoa ya mtumishi wa Mungu nikishaboka. Hawana akili. Yaani wewe ndoa ni ya wengine, alafu wewe shabiki wewe. Na wenyewe wamekaa zao kimya, wanakula maisha. Yaani siku zote silaha ya ukimya ni silaha ngumu kuliko silaha ya kuongea ongea. Ogopa mtu ambaye haongei. Wewe unabwabwaja tu kuongea, yule mdhambi, yule na shida. Alafu yeye akujibu. Ogopa. Yule mtu siku akisema akujibu, hautakaa huo mtaa ukae, utahama. Ndio maana jifunze siku zote leo. Hawa wanaweza kashabikia, afu kesho akirudiana ni aibu ya wale waliokuwa na post kwenye post. Yaani kuna mtu mwenyewe kwa sababu ana account kubwa na post tu. Yaani anajiona, yaani kuna watumishi wa kimtandao akishaona mtandaoni ana viewers wa kutosha, anaona sasa ameshakuwa mtumishi, anaweza kuhubiria dunia nzima. Ujinga. Lazima ujue hekima. Bwana asifiwe. Hatuthaminiwi na Bwana na kujulikana sababu ya mitandao. Mimi na akaunti pia kubwa ambayo naweza kama TikTok kunafuatilia na watu zaidi ya 70,000. Tukija hata hapa Facebook wanaofuatia saizi zaidi ya watu 200 wako live sasa. Yesu tusaidie sana. Yesu asifiwe. Haleluya. Mihuri ya agano inaweza kugawanywa kulingana na asili yake, njia ya kuwekwa na nguvu yake ya kiroho. Yaani inagawanywa kwa vitu viwili. Kwanza ni asili yake, kulingana na asili yake, na njia ya kuwekwa. Njia ya kuwekwa manake tunaposema njia ya kuwekwa kuna nguvu iliyohusika. Ndio maana ninaposema maagano ni rahisi. Tunasema kabila fulani wana mapepo, manake nyuma yake kuna maagano yaliyowekwa sio ya kawaida. Kwa nini unaogopa ogopa Tanga? Mwanamke wa Tanga kama ukijichanganya vibaya, awe ni mshangazi, ni mjombazi, unaondoka naye. Ukijichanganya. Na jamaa mmoja alijichanganya boda boda. Kaichanganya kwa mama mmoja mshangazi. Anaambia mtoto na mama na watoto 6. Akajichanganya akaingia kwenye mfumo. Mpaka leo anajuta. Usiende kirahisi. Kuna watu hawachezewi. Yaani wewe ukichezewa umechezewa. Siku moja nikiwa kwenye huduma miaka 12 iliyopita, Nikakutana na mama mmoja ana watoto 7 na kila mtoto ana baba yake. Na ameokoka na anapenda Yesu. Sasa ameshaombewa vya kutosha. Nikamwambia mwanangu, hapa shida sio kuombewa, shida tutafute chanzo cha tatizo. Ndio maana miujiza na matokeo hayatokei kwa sababu watu hawajajua chanzo cha shida. Ukitaka kutoboa, ukifika sehemu kuna kufundisha habari ya kanuni za kubomoa malango, takufundisha aina 8 za malango ya mji. Hapo utajua kila lango limesimamaje, ndio utaanza kuwajua mpaka walinzi. Haleluya. Kuna hali haitaki makanisa, haitaki ongezeko la kanisa. Kuna hali haitaki ibada. Mmoja andika mihuri ya damu, blood covenant. Hii ni aina ya mihuri inayofungwa kwa kutumia damu ya mtu au mnyama. Mihuri ya damu. Pastor Kasani kuna wimbo aliimba akasema kiapo cha damu. Wangapi wanaofahamu? Endeni kwenye akaunti yake mtafute wimbo. Sasa watu wengi hawajajua wanaposema kiapo cha damu. Ni moja ya muhuri uliohusisha damu ya mtu au damu ya mnyama. Na wahakikishia kuna watu mmebeba destiny kubwa kwenye maisha yenu. Kuna watu mmebeba vitu vikubwa kwenye maisha yenu. Lakini moja ya kitu cha siri ambacho hamjakifahamu, kuna watu wamefungwa kwa vichwa vya watu, walichinja watu kukamata wewe. Kuna watu walichukuliwa misukule kwa sababu yako ili wewe ukae chini ya utawala wao. Nilikupa mfano wa mtu aliyefunga agano na mganga kienyeji, yeye analala na dada yake, na dada yake ameolewa na anasomesha mtoto dada yake. Kwa kila mwezi lazima kutana na dada yake mara tatu mara mbili, na akishindwa, siku moja alikosea masharti, mganga akataka hela, na sharti la pili aliambiwa fanyeni nikiwa niko hapa. Kwa walifanya tendo la ndoa mbele za mganga wa kienyeji. Na huyo tunayemzungumzia ni kubwa tu, yuko kwenye wilaya fulani anafanya kazi, sasa kwa mimi kitengo gani, lakini kwa serikali. Ndio maana wewe ambaye unafanya kazi, epuka. Nishaiwaambia hivi, kuna watu lazima tuwe na akili. Bora ulale njaa, bora ukose kuliko kulala na bosi ili wakupe kazi. Leo itakuwa na thamani mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu. Baada ya miezi mitatu akitokea kipotable kuliko wewe, huna kazi. Maana wewe utakachokufanya utaishi, utafanya kazi, utakuwa kazini kwa sababu ya zinaa, kwa sababu tu ya mwili wako. At the end of the day, akitokea mzuri kuliko wewe, huna kazi. Na siku zote kilichofungwa kwa agano ndio kwa agano. Nimewahi kuwapa mfano wa wadada watatu waliofanya agano la ujinga. Walienda kazini wakasimama madhabahuni wakashukuru. Tunamshukuru Bwana ametupa kazi. Kumbe walienda kulala na mabosi. Walipolala na bosi wote watatu, kila mmoja alala na bosi kwa muda wake. Sasa siku moja mchungaji wa hilo kanisa ni mwombaji sana, sio wa kawaida. Siku moja kilichotokea, bosi akapata vipota wengine kuliko wale, baada ya miaka kama mitano. Sasa akawa anahamisha watu, wanahamishwa, wengine wanafutwa kazi. Kwa wale mabinti wakaenda kanisani kwa mchungaji, mchungaji, tuombee, huko kazini moto umewaka. Sasa wewe nguvu yako ilikuwa ni mwili wako. Mchungaji akafumba macho, Mungu akasema hapana, hawa wana kazi walifanya, waweke wazi walichofanya. Wakaanza kulia, mimi nilifanya hivi, mimi nilifanya hivi. Ngoma ikaishia hapo. Haleluya, Yesu tusaidie. Kwa hiyo mihuri ya damu inatumika kama alama ya maisha, uhai. Kuna familia zinaishi miaka michache, wanapata ajali, wanakufa. Kuna familia zinasumbuliwa na kesi fulani zinazohusiana na ajali, ni kufundisha dalili za mfumo wa agano la damu. Wanaoota ndoto za kukimbizwa, ndoto za kula nyama, wanaoota ndoto za kuparalyze, familia ambayo inapata ajali.
Familia ambayo wanafanyiwa operation sana za vimbe, familia ambao wanasumbuliwa sana na mifumo inayohusiana damu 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 damu, ujue ni ile agano, ni huu muhuri ndio ulihusika. Na nilikwambia kitu kinachohusisha damu kinahusisha uhai, kinahusisha uhai wa mtu. Wale wanaota ndoto za wanyama, wanakimbizwa na wanyama, ni hapa. Agano lilohusika kukufunga wewe ni agano la mnyama. Kutoka 24 mstari wa 8, Musa akachukua damu akanyunyizia watu na kusema, hii ni damu ya agano ambalo Bwana ametunga naye, ameweka naye, amesema naye. Agano hii ni damu ya agano ambalo Bwana amefanya, ameweka naye. Hakuna. Na ukifuatilia zamani kwenye kitabu cha Agano la Kale, Mungu alikuwa haongei mpaka sadaka itolewe, damu imwagike. Bila damu kumwagika Mungu haongei. Nikuthibitishie, soma maandiko. Baada ya Nuhu kutoka kwenye safina akachinja. Alipochinja tayari kesi kaanzia hapo. Damu huonyesha uhai na mamlaka. Mihuri hii inaweza kuwa ya ushindi kisheria au kigiza. Tunaposema damu, kwa nini Yesu alileta damu? Hawezi kuuliza. Kwa nini Yesu asingenyongwa tu akafa? Yesu alipigiliwa, damu ikatoka. Biblia inasema wakamshinda kwa damu. Kitabu cha Ufunuo 12:11. Wakamshinda kwa damu mwana kondoo. Kwa damu ina nguvu. Damu ni uhai. Leo kinachotufanya tunaishi na tumekusanyika hapa ni damu ya Yesu. Yesu peke yake ndio kusababisha tuko hapa. Kona kwa kuzungumzia hivi vitu sio vitu ambavyo vinahitaji mtu mwenye akili. Nikwambie mwanangu, kama hutaujua ulimwengu wa roho duniani utateseka sana. Mimi nimeitwa kufunua ya siri ya roho, kwa sababu sio vya kufikirika, vinahitaji utulivu wa Mungu peke yake. Kwanza Mungu, tulia na Mungu atakufunulia, atakwambia. Kwa hiyo kinachokufundisha ni cha roho. Na kuzungumzia mihuri ya damu iko pande zote, upande wa Mungu na upande wa shetani. Haya, agano la Pasaka lilikuwa linamaanisha nini? Agano la Pasaka sijazungumzia agano la pili, nazungumzia tu mfano wa agano la Pasaka, zamana ya ulinzi wa Mungu. Bwana akasema mchinjeni mnyama kila mmoja kwa idadi ya watu waliopo. Akasema pakeni damu kwenye mima mlango, alafu mumle mkiwa mmesimama kila mmoja. Wakamla. Akasema maana ni Pasaka. Kwa Pasaka ya kwanza ilianzia pale. Lengo lilikuwa nini? Kulinda. Biblia inasema akapita, leo wanasema Waislamu Israeli. Akapita malaika wa kuua. Akiona damu haui, asipoona damu anaua. Angalia familia ambazo wanakufa, wazaliwa wa kwanza wanakufa, watoto. Kuna familia watoto wa kiume hawataki kuishi, wanakufa. Kuna familia watoto wa kike hawataki kuishi, wanakufa. Uliwahi kujiuliza kwa nini wanakufa? Kuna uwepo wa agano lilihusisha damu ambao linadai, na agano hubeba fidia na madai. Kwa lazima lidai. Muda ukifika unadai. Ndio maana Mungu muda ulipofika mwaka wa 430 Mungu akadai watoto wake watoke utumwani. Kwa nini Yesu alipokuja alienda Misri pia kwenda kumfungua mwanae? Soma maandiko. Kila eneo alilopita Yesu ni eneo ambalo watoto wana wa Israeli walipita. Bwana Yesu asifiwe. Haya, agano lililofungwa kwa sadaka isiyo halali. Kuna mfano kuagiza. Kuna agano lililofungwa kwa sadaka isiyo halali. Siku moja kulikuwa kuna mapacha walizaliwa wawili. Hawa mapacha walipozaliwa wawili, kitu ambacho kilitokea kiko hivi. Wakawa sasa wanafuatilia utajiri, wanataka kuwa matajiri. Sasa ndugu zao walikufa wote, wakabaki wao wawili. Na bahati nzuri kati ya Kurwa na Doto, Doto naye akaja akafa. Mganga aliwatuma sadaka ili wafanye agano. Sasa Doto alikufaje? Doto alikufa akiwa njiani anapeleka zile sadaka kwa mganga wa kienyeji, kwa ni ng'ombe pamoja na fedha. Alipokuwa njiani akavamiwa. Alipovamiwa wakawa wamemuua, wakachukua sadaka, wakachukua nani na ng'ombe. Kilichotokea, ile sadaka tayari kwenye ulimwengu wa roho imeshaapia.
Ikabaki deni. Sasa huyu aliyebaki Kulwa akawa ameenda kanisani. Alipoenda kanisani, wakati mchungaji anaomba, anaona madai, ndo akamuuliza akasema, sisi bwana, ndugu yangu wa mwisho alikufa, anapeleka sadaka, tulikubaliana, mimi nikawa nimepata dharura. Kwa kumbe ile sadaka ikabaki kuwa deni na udanganyifu, alimdanganya mganga kwenda kupeleka. Unaweza ukalipa madeni ambayo sio kwako. Na wengi wanateseka. Watumishi wa Mungu wengi ni wazuri sana, lakini katika uzuri walio nao wana maagano yanawasumbua, wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka. Namba mbili, muhuri wa pili, muhuri wa mihuri ya maneno. Ndio maana kuaga makini sana. Unajua mimi nakupenda, sawa, ni vizuri, sijakataa. Dada mmoja akasema mimi wakiwa wako chuo na mchumba wake, hii ni story ya kweli wala sio movie. Akasema mimi ukiniacha sitokaa niolewe na nipende mwanaume. Kaka akapata scholarship, wamepambana, amesoma, kaka akapata neema kwenda nje nchi Marekani. Serious. Ameenda amesoma, akapata msomi mwenzake, akamwacha dada wa watu huku ameweza chuo hivyo. Dada anasubiri mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Imepita miaka 10. Dada hamna anayesema pusi pusi barabarani. Dada akasema mbona mimi siitwi? Mbona mimi niko vizuri, nimekamilika, niko safi, mbona siitwi, sichumbiwi? Kuna shida gani? Kaenda kwa mchungaji, wanaomba. Mchungaji anaona blanketi jeusi na maneno ndimi za ndimi. Anasema kwani ulijitamkia nini? Anasema mimi bwana, nilikuwa kwenye maisha yangu ya chuo, nilikuwa na kijana mmoja nilipenda sana, tuliapiana tukakubaliana hatutakaa tuachane. Mwenzangu akapata maisha akanyooka. Sasa mambo kama haya umpate mchungaji mwenye akili ya roho, mtapiga makofi kanisani, mtaomba, lakini bila kujua siri. Na nikwambia hakuna anaweza kukufungua bila kujua siri, ni lazima apate ufunuo. Sasa ufunuo hamna, na haya inawatesa ulimwengu wa maneno. Neno ni silaha ya kiroho, inaweza kuunga mkono agano. Kitabu cha Yohana 6:63-64. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, maneno hayo ni uzima. Ndio maana Yesu akamwambia, aliyekutoa usichana wako ndio mume wako, kwa sababu tu ya neema ya damu ya Yesu. Amen. Ndio, na wewe mwanaume wa msichana wako kwanza ndio wa kwako, ila kwa sababu tu ya rehema ya damu ya Yesu, Yesu akatusaidia. Leo ni wazima na tunacheza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kapata kesi ya mchungaji, napata shida. Kuna mtu mmoja tumehangaika naye apate uzao, hangaika sana. Apate uzao. Kumbe shida yeye akajua ni shangazi yake kwa sababu akumpa mahali. Shida sio shangazi, alishaachiaga miaka. Shida yeye alikuwa na mchumba. Hapo mchumba alikuwa ni mtoto wa mganga wa kienyeji. Wakacheza cheza ndondoko, akaongea ongea. Yule jamaa akaumizwa na udada. Siku hiyo tu alipompata mwingine, si unajua kuna wanaume ambao wana overtake. Aka overtake ghafla, mwanaume naazo akatoa mahali akawa fast. Dada akasahau. Akaona si mwanaume ndio huyo ameamua kunilipia kila kitu. Akasahau nyuma kuna agano walilokubaliana wale. Yule aliapa akasema utokaa uzae, labda sio mimi. Na hiyo ndio utakaa uishi kwa amani. Na kweli alikaa, zilitoka mimba 10. Anakuja kanisani mimba ya 10 ilishatoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimba ya ngapi? Ya 10 imetoka. Pepo zinasema, hapo wewe mchungaji, kwa nini ndugu yako simwache? Nasema simwache. Nasema niambieni kila kitu. Yakasema. Na mpaka leo na watoto wawili. Bwana asifiwe. Mwingine hata mama Satia anamfahamu, sio mpaka nimtaje jina. Kakaa miaka azai, sio hapa kanisani, kuna sali hapa. Miaka azai.
Sasa mama watu wanaleta tu kesi, mchungaji tuombee na fulani tuombee. Kumbe shida sio ya kwake. Shida ipo kwa mume wake. Yaani kwa mume wake hawataki kufunga ndoa madhabahuni. Ili uzae hutaki kufunga ndoa wapi? Ukifunga ndoa madhabahuni kanisani uzai. Kwa shida yani mpelekane, tumpeleke, tumpeleke, mpelekane hivyo gizani, tumpeleke, tumpeleke, twende, twende, mwende gizani. Lakini ukijiroga ukapata baraka za kimadhabahu uzai. Kasota, kasota, akasota, tukaelekezana, tukaombeana, shida ikawa haieleweki. Ndio baadaye akagundua siri, akasema maadamu sisi kwa mzee na mzee hajaokoka, tukate tumwambie Bwana, tuingie agano na Bwana upate uzao. Bwana Yesu asifiwe. Haujai kuona mwanamke huyu kwa mume wake hapati ujauzito, lakini akienda kwa mwanaume mwingine yeye anapata nini? Haujai kuona hiyo? Haujai kujiuliza nini? Shida ni nini? Wamefunga kizazi. Kuna agano ilihusisha maneno. Naweza kusimama kwenye neno. Kwa maneno yanapotamkwa kwa mamlaka kuanza kufanya kazi mara moja. Ndio maana hata mchungaji akisema wewe hivi, amemaliza. Yale maneno yanaenda kwa msimu. Unaweza usione matokeo leo, ila utayaona tu yatatokea. Bwana Yesu tusaidie sana. Ayubu 22:28. Utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Kwa maneno ya agano yanaweza kuwa ahadi, tamko, kuapa, maagizo ya kiroho. Kwa muhuri huu unathibitisha au unahakikisha kila kitu kilichotamkwa kinatimizwa. Hata kama uliahidi, huu muhuri unasimama mpaka utimize, mpaka utimize. Usipotimiza mtaelewa. Sawa Kefa, shauri yako. Acha kuoa, mwambie wewe ni mweupe tutaoa, nitakuoa wewe. Wewe ni mrefu nitakuoa wewe. Sawa. Kila uliyemwambia nitakuoa, nitakuoa, wote wanaandikwa kwenye kitabu chako ni wake zako. Kila ambaye nitaolewa naye, nitaolewa naye, wote ni waume zako. Usipojua siri, ndio maana nasemaga hivi, maneno yawe machache. Maneno yawe, hata kama ulisaidika, maneno yawe machache. Kwa maneno huwa ni silaha ya kiroho. Nyuma ya maneno kuna nguvu. Kwa hiyo sinawapa ushuhuda wa dada ambaye alikuwa yeye alipelekewa simu, bonge la simu la gharama, limenunuliwa karibia milioni 2. Ile simu likawekewa, yani akaambia, si unajua nakupenda baby wangu, akasema yes me too, I love you. Sawa. Jamaa likamwekea pattern ile pattern iliyowekwa ni pattern ya kipepo. Kila anapofanya pattern hivi nyota yake inatumika. Kifanya hivi nyota yake inatumika. Kifanya hivi nyota yake inatumika. Sasa mimi sijui, nimefika Morogoro. Nikamwambia sikiliza, hapa leo hatulali. Tumechoka, tulianza kufanya maombi karibia masaa mawili. Naanza mtu anaanza kusheki. Naambia mpo wapi? Tuko kwenye simu. Kwa simu ilipelekwa kwa mganga ikasaliwa kwanza. Waliposali kwa ibada zao wakamletea. Unayependa simu ya touch. Na wengine wamefungwa vizazi kwa kununuliana. Yaani ulinunuliwa nguo za ndani au nguo za kawaida ukaletewa. Oh, ukaona ni maisha. Ni kumbe mwenzako alifunga agano la simu. Kwa hiyo unajikuta lazima utafika tu unamkua. Hata kama mliachana miaka, yani fulani angenioa, fulani angenioa, hata kama ukumpa mwili wako, fedha ulizozitumia tu. Kuna watu leo wanateseka, kuna watu leo wanatajirika kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine. Yaani wewe unapopewa 500,000 unaona ni maisha. Unapopewa 600,000 unaona ni maisha. Ndio maana kuna sadaka hata sisi watu tuzipokea hapa kanisani. Kama hatuna Mungu, unashangaa mshirika baada ya moja anaondoka, anakufa. Kuna pesa zimebeba agano nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno ni nini? Roho. Kwa muhuri unahakikisha kila kitu ambacho mliagana, kila kitu kilichoaganwa kinatendeka, kinafanyika. Uwe hai uwe umekufa. Kuna mambo mengine watalipa watoto wako.
Ndio maana ndoa ni agano. Na watu wanajua sheria ya madhabahuni eti ndio ndoa. Sio ndoa hiyo. Namba 3, mihuri ya kitendo, action covenant. Mihuri ya kitendo. Vitendo vinaweza kiroho, vinawekwa kiroho kama muhuri wa agano. Ndio maana hata kwenye ibada sawa, inua Yesu, inua, inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi. Hii ni ishara ya agano pia. Kucheza, luka luka luka, cheza mbele za Bwana, cheza, mchezee Yesu. Hii inaweza kuimarisha agano lako na Yesu. Sasa wewe unakaa kama msimu kanisani, unatafakari. Ndio maana kufunga pia ni agano. Unapofunga unaimarisha agano lako na Mungu. Hata waganga wa kienyeji wanafunga, hata wachawi wanafunga, hata mapepo yanafunga. Ndio unaelewa hilo? Mapepo yanaweza kufunga siku 100 bila kula. Siku 100 bila wewe utatukaa tunaemea juu, nataka kufa. Siku 64 hapa waliopiga wafika hata watano. Wengine mimi na 40, mimi na ngapi? Sawa, lakini ukweli ni kwamba kufunga ni agano. Na ukiwa umefunga unaweza usione kabisa matokeo yoyote, lakini kwenye ulimwengu wa roho unajijenga pasipo kujua. Ukifiatuka hapo baada ya kumaliza maombi ndio utaanza kuona double double miujiza, upako unaotembea nao, mamlaka imerejeshwa. Kikubwa tu unatakiwa kuwa na utulivu na neno, utulivu na maombi, utulivu na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni kama kuchukua hatua inayothibitisha ahadi. Mwanzo 17:10 hadi 11. Hii ndiyo ishara ya agano langu naye. Kila mwanaume miongoni mwenu atupe mkate wa duara. Kitendo kinafanya agano kuwa halisi. Bwana asifiwe. Kwa mfano, kubatizwa, kushiriki meza ya Bwana. Amen. Kubatizwa ni agano. Kushiriki meza ya Bwana ni agano. Kutoa sadaka ni agano. Kwa hiyo tukimaliza bado tunatoa sadaka hapa. Kwa hiyo usiondoke. Tunathibitisha kilichofanyika hapa. Tunaweka muhuri wa sadaka kwamba hiki kilichofanyika kitende kazi kwenye maisha yetu. Mimi nakufundisha kitabu ambacho nimeandika mimi. Sikufundishi kitu nimekopi kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ukiona mimi nafundisha hiki amekopi kutoka kwangu. Maana kitabu nishasambaza kwa watu wachache ambao ni waaminifu. Lakini ukiona unafundisha, anafundisha kwa namna ya ufunuo mwingine. Kifundisha kwa namna ya ufunuo huu, maana yake kimekuja kuchukua. Namba 4, mihuri ya kiroho, spiritual covenant. Hii mihuri ni muhuri unaowekwa moja kwa moja tu na Roho Mtakatifu kwa upande wa Mungu. Hii inamaanisha Mungu anathibitisha agano na kuongeza nguvu ya kiroho. Mihuri ya kiroho ni uthibitisho wa Mungu kukuongezea nguvu ya kiroho wewe ndani yako. Kuna watu sio watu wa kawaida. Kuna watu utumishi wao ni utumishi uliothibitishwa na agano, uliothibitishwa na muhuri wa kiroho. Yaani kuna watu ambao kama Yesu alipomaliza kubatizwa, mbingu zikafunguka, sauti ikatoka, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, msikieni yeye. Saidia kuwasha taa za huko. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tayari kuna maisha ya mihuri ya kiroho inayomaanisha Mungu anathibitisha agano na kuongeza nguvu ya kiroho. Waebrania 6:17 hadi 18. Bwana alithibitisha ahadi yake kwa muhuri wa kiroho ili sisi tuwe na uhakika wa kutegemea ahadi hiyo. Na muhuri haufutiki, hata shetani angeinuka.
Kwa mfano, kujazwa Roho Mtakatifu ni kuthibitishwa kwa agano la wokovu. Wokovu ni agano, naelewa hicho? Wokovu pia ni agano. Kuna familia zimejaliwa wokovu na kuna familia zinakufa hazina na hazimtaki Bwana. Yaani kuna mpaka nakata moto ina dini yake. Amen. Kabeba makorokoro ya dini yake. Unamwambia mimi niko tayari kufa. Kwa hiyo hutaki hata maombi. Walokole ni waongo. Nataka nikwambie hivi, wokovu ni neema. Ukiona unapata neema ya wokovu kwenu au wewe, jua wewe ulitengwa na Mungu kuanzia mwanzo, ila tulipitishwa kwenye hiyo dini kwa sababu ya wazazi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni kijana, ila mchawi akija aje vizuri. Mimi na uthibitisho wa muhuri wa agano. Na mimi nikienda sehemu tena na watukanaga, hawana akili, waokoke. Kwa sababu angekuwa na akili asingekuwa anakaa bila kuswaki, bila kusugua miguu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kama unamjua hata labda na ndugu yako yuko fiti, wewe mwambie njoo mpe majina. Na mjamaa mmoja mjomba wake sasa kwenye gorofa la Binisia. Mjomba wake mganga kienyeji akapewa ya. Yaani walikubaliana Jumatano ndio wanidhuru mimi. Jumatano akadondoka kwenye gorofa. Walikuta message, mkeke akakuta message. Kapewa na majina. Kuna kachungaji fulani kanamsumbua sumbua mke wangu kila siku, mimi nikimwambia mke wangu asiende kanisani, yenyewe kanamwambia ni wakati wa ibada. Kafiatue. Mjomba akasema nitumie majina. Mjomba kapika dawa Kibaha. Alipopika dawa kapika. Kuna watu kupikiwa dawa. Sasa mimi nimeshaamua kumtumikia Yesu. Sasa na ujana wangu singekuwa niko klabu saa hizi. Napiga vyombo, si ndio? Sasa jiulize maswali. Mimi sipo klabu, sipigi vyombo. Nimeamua kukaa hapa. Sasa mimi nikae kanisani nikuhubirie wewe na unanifuatilia. Yesu ni Bwana. Hapo Yesu asinitetee. Tutakuwa na uadui naye. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nikiwa naomba namwambia Mungu, lakini Mungu ulinidaka, ulinidakadakaje, ulinidakadakaje? Maana mimi dhambi yangu ilikuwa ni kupigana ngumi. Ilikuwa ni dhambi yangu kubwa. Ni baba ikifika mpaka jioni hajapata kesi ya kumpiga mtu na kuvunja mkono wa mtu. Ilikuwa ni kesi. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu alikaa, mimi nimeanza kumtumikia Mungu na miaka 12. Kwa hiyo nilianza wito miaka 10, 16 ndo ni akili inakuja sasa ya userious na Mungu. Kwa hiyo Mungu alinidaka nikiwa na miaka 12 kama Daudi. Nilianza kumtumikia kama Yesu alivyokuja akiwa na miaka 12. Anakaa na Masadukayo na Mafarisayo. Anatema cheche za ufalme akiwa mdogo. Uje kuona katoto kako ni kadogo lakini kana maarifa ya haraka. Kanaweza kakachanganua haraka haraka, jua kabisa. Kuna watu wamezaliwa wanakuwa haraka haraka kama mistimu kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya utumishi. Haujaona kuna familia vitoto vinachelewa kukua, si ndio? Hauna kuna familia nyingine ndio mtoto pa ananyanyuka pa. Jamani, si wajuzi anawahi akamtumikie Bwana. Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi, naelewa vizuri. Kwenye muhuri wa ngapi? Wa tano, si ndio? Muhuri wa sadaka. Mihuri ya sadaka. Sacrifice. Kwa hiyo sadaka ni kitendo cha kutoa thamani yako kiroho au kifedha, inafungwa kiroho kwa agano. Zaburi ya 55. Sadaka ni kitendo cha kutoa thamani yako kiroho, kifedha, inafungwa kiroho kwa agano. Ndio maana nikusaidie wewe ambaye huwezi kuomba sana. Hapa kuna wajanja na mimi mwenyewe ni mjanja hapa. Siri hata ya pumzi unasemaga mchungaji ukianza kushika kwa jina la Yesu piga. Kwani sikiliza, kila kitu ni agano. Kwa nini unafunga ukondi? Agano. Nilisimamia kitabu cha Danieli, walikula mtama na maji hawakukonda. Baba, katika jina la Yesu, huu ni mwili wako. Sasa ukonda. Sasa na mwingine akifunga, hey, mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako. Mwambie hata umejitahidi, Bwana akutie nguvu. Kuna watu itaanza mifungo, nimeambia tunaenda mfungo wa siku 90 kabla mwaka hujaisha. Miezi mitatu tutakuwa tuko kwenye maombi rikaraba shandoli hapa. Hapo tunaweza kusema sasa mtu anataka tupeleke hospitali. Wewe utaenda. Wewe hata meki mwenyewe hajakonda wa mwili ndio mtasema kapungua kidogo, ana 64 ile kapiga. Maana wale wao kwenye ndo kwenye reli ile ya kushuka na kuteremka.
Mpaka viatu ukiingiza miguu inakwambia mbona kama sio changu hiki. Hii kiatu itakuwa nimebambikiziwa. Lakini kufunga ni kunenepa. Isaya 58 imesema ni kumgawia mwenye njaa chakula chako. Na anasema afya yako itakuja mara mbili. Kwa hiyo ukifunga ukakona lazima ujihoji. Unafunga na stress, unafunga na majanga, unafunga na mawazo. Ya wewe unapenda kula. Yaani ukiona mtu anakonda anapenda kula. Ukiona mtu anakonda, kuna watu wengine wanatakiwa waelewe, yaani kuna wana miili ya unene ya chakula tu. Lakini inawezekana kabisa usikonde, inawezekana. Namwambia Mungu, Baba, katika jina la Yesu. Maana kuna wengine wakishafunga lazima utie na malaria ziamke. Kati kati, siku ya 50, siku ya 60, siku ya 40, siku ya 25 tayari chali. Wamejitahidi wanao kina Mama Victor Trisa hizi, wamejitahidi. Wamejitahidi mama mta achiagi. Ukiona ameachia labda aliumwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena mama Satira amevuta vuta. Kina Joyce Muina amevuta vuta. Sijajua kina Kefa huko wamepiga ngapi. Anatupigia kelele anatuzamisha rohoni. Si kwenye matope si ni rohoni sijajua. Isaya Zaburi ya 55 anasema nikusanyeni watakatifu wangu waliofanya agano langu kwa dhabihu. Kwa hiyo inaonyesha kuwa sadaka ni muhuri wa ushahidi na ufunguzi wa baraka. Kwa kama unataka baraka zifunguliwe usiombe peke yake. Ori mashaka, nafungua baraka. Kanuni ya kufungua baraka, tumia sadaka. Kitabu cha Malaki imezungumza wazi. Anasema nijaribuni kwa namna hii muone. Sasa mjaribu Bwana ili uone ukuu wa Bwana. Yesu asifiwe. Muhuri wa sita, mihuri ya tabia. Kutembea katika utakatifu, utii na ibada ni njia ya kuweka muhuri wa agano. Kutembea katika njia ya Bwana. Kuna watu Mungu anajivunia wao. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kwa ni muhuri wa kila siku unaojenga agano kwa vitendo. Muhuri wa saba, mihuri ya mbingu. Hii ni mihuri. Mihuri hii inaashiria uthibitisho wa mbingu kwamba agano limekubaliwa. Ufunuo 7:2 hadi 3. Malaika mmoja akainuka akainua shina lake la kulia akasema, msiharibu nchi wala bahari. Amen. Muhuri hii inamaanisha agano limefungwa kwa idhini ya Mungu. Hii ni hatua ya mwisho ya kudumu katika ulimwengu wa roho. Mihuri ya agano ni uhakika wa kiroho, wa nguvu ya kiroho. Kila agano linahitaji muhuri ili lisivunjike. Kwa mihuri ya agano ina nguvu kubwa, inaweza kufunga au kufungua maisha ya familia, huduma, baraka. Kwa mihuri wa kweli ni ule unaothibitishwa na Mungu na Roho Mtakatifu peke yake. Mihuri mingine yote inaleta uharibifu. Kwa kuna muhuri wa mbingu kukukubali, na mbingu zikikukubali, yaani hata wanaopingana na wewe watakula viboko. Farao alijua anapigana na wana wa Israeli. Mungu akasema wewe unijui, mimi nimesha hapa na Ibrahimu, alafu wewe unafanya hao watu wakae hapa ili nionekane Mungu na mimi Mungu siye kwa Mungu. Soma kitabu cha Kutoka sura 7. Mungu anamwambia Ibrahim, anazungumza na Musa, anasema nakufanya leo kuwa Mungu kwa Farao. Yaani Mungu anampa, yaani Mungu alimpenda Musa mpaka akamthibitisha, nenda. Na ndio mtumishi pekee ambaye alizikwa na Mungu. Ndio mtumishi pekee ambaye Mungu alimkubali na alisema hapa hatatokea mtu mwingine. Nyakati hizo walikuwepo watu walio ambao mbingu ziliwakubali, kina Elia. Elia mbingu zilimkubali mpaka mara mwisho Yesu anakufa, wakauliza, anamuita Elia. Elia angeshuka wangetimua. Aliwatesa sana huyu jamaa. Alikuwa ni kajitu fulani ambako kakisema mvua itanyesha, mtakaa kwenye ukame mpaka inyeshe, mpaka akaseme kenyewe. Angalia Elia kwa historia ya kawaida miujiza aliyofanya Elia ni 16. Lakini miujiza aliyofanya Elisha ni miujiza 32 iliyoandikwa. Kwa nini? Haikuwa rahisi hata Elisha kulisi nguvu, kulisi mamlaka.
Kutoka kwa baba yake wa kiroho. Lazima kuthibitishwa. Kwa mihuri sio kitu cha kawaida. Uthibitisho. Nakwambia wanangu, msile zaka. Wanangu, unapokula zaka, unapoacha kutoa sadaka, unaruhusu uchumi wako kuvamiwa. Hata kama utapata machangamoto, zaka ni 6,000, 5,000, 2,000, 4,000, ni 400, ni 700, ni 800. Beba 800 yako mwanangu. Nilishakufundisha tangu tunaanza ngome ya makimbilio. Inua 400 yako, inua 300 yako, inua 200 yako ambayo ndio Mungu amekupa. Kwa sababu unapofanya hivyo unamzuia adui kupata uhalali kwenye ulimwengu wa roho. Unazuia nguvu za giza kupata uhalali. Kuna watu wanalia wanangu, kuna watu wanalia uchumi, kuna watu wanateseka bali ya kunyanyuka. Lakini ukiangalia CV yako ya nyuma, kuna mahali Mungu anakudai. Kuna mtu akiwa na fedha anamwambia Bwana nipe nitakupa. Akishapewa anasema Mungu hata mchungaji asingeweza hili. Bwana, tatizo limetokea. Wapendwa, kuna tai wanaoinuka kwenye sadaka zenu. Hata kwa Ibrahimu aliinuka tai akaanza kudokoa sadaka. Tai ni matatizo yanayonyanyuka unapopata fedha. Ili ule cha Mungu. Na nishakufundisha, penda kutoa sadaka ya shukrani kila mwezi. Bwana anapokupa, inua bahasha yako ya zaka, inua na ya shukrani. Bwana amekupa neema, na mwambie Bwana, kuwa mtu wa maagano, fanya maagano na Bwana. Bwana ukinipa nitakupa, Bwana ukinipa nitakuheshimu. Kuna watu wapandi vyeo, kuna watu wanyanyuki, kuna watu wathibitishi, kuna watu fedha zao zinaliwa na madumadu na parai na nzige kwa sababu ya kutokujua siri. Mbingu ikikubali lazima itakuthibitisha. Mbingu ikikukataa unaishi maisha ya taabu sana, kwa sababu mbingu imekukataa. Bwana Yesu asante sana. Nyosha mikono yako, sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenipa ufahamu wa habari ya mihuri na yako maisha natamani niyaishi, yako maisha ya kiroho na kimwili. Mbingu zinikubali, mbingu zinithibitishe katika uaminifu. Wenda kuna maneno ya mihuri, wenda kuna matendo yalitia mihuri katika agano. Hey, Yesu, katika jioni ya leo ninafanya mapinduzi, ninafanya mapinduzi ya kila roho, ya kila roho, ya kila mihuri iliyothibitisha uwepo wa agano la kipepo kwa jina la Yesu. Ewe muhuri uliohusisha damu yangu au damu ya mnyama, vunjika, vunjika, vunjika kwenye eneo la fedha, vunjika kwenye eneo la afya, vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Kila patano la kipepo lililosimama ili kuleta uharibifu, vunjika ewe agano, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Ninakupiga hata kama ulipewa uhalali kwenye ukoo au familia, leo hii ninavunja agano lolote la wazazi, la wazee, la wakuu wa anga. Achia, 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 achia! Tamka kwa sauti, achia! Sema leo naniachia. Ninafuta kila muhuri kwa kutumia damu ya Yesu. Sema ninafuta kila muhuri kwa kutumia damu ya Yesu. Mbingu zinithibitishe, mbingu zinikubali katika jioni ya leo. Kuna maisha ninayapitia, ni maisha ambayo siyo yangu, ni maisha ya uharibifu, ni maisha ya mateso, ni maisha ya kuonewa. Sitaonewa tena, sitaonewa tena. Mbingu zimenikubali, sitatabika tena. Ewe agano ulihusisha muhuri, muhuri wa damu, muhuri wa maneno, ninafuta kila maneno ya uharibifu, ninafuta kila maneno ya mateso kwenye ulimwengu wa roho. Ayaanza kufuta, futa, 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 futa kwa damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu kiwa kifutio. Futa kwanza maneno, futa matamko, futa maneno yaliyobeba nguvu ya uharibifu. Walisema kwenye familia yenu hakuna atakayenyanyuka, wakasema ya kwamba yule ni hohehahe hatatoboa. Futa kila maneno yaliyoandikwa, yameandikwa.
Futa andika mema, futa andika mema, futa andika mema. Walioandikiwa kufa watakufa, walioandikiwa uhai watakuwa hai. Futa mauti, andika uhai. Simamisha agano jipya kwenye familia yenu, simamisha agano jipya kwenye ukoo wenu. Rabasaka rabayanta sauti samanama rabakoria. Futa andika, kuna watu hawajanielewa. Futa andika romosaka, roho ya mateso haitainuka kwenye maisha yako. Roho ya kuonewa, roho ya kuonewa, roho ya mateso, kuwa ya mateso, ora masaka, tumia damu ya Yesu. Watu hawajanielewa, ora masaka, zitafanya kazi na kukosa kabisa. Ama yanta unafanya kazi mwisho anapeperuka. Kata roho ya maskini, kata masaka, kila agano la umalimasaka la umaskini, futa barabara samanama. Tumia damu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya mnyama, tumia damu ya Yesu. Jioni ya leo watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, wanaonielewa, wanaonielewa, wanaonielewa. Vamia malango, lango la ukoo, lango la familia, lango la mji, vamia barabara, samana manta barabako, vamia sakata sabarabako, vamia kila agano, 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 vamia kila agano. Tumia damu ya Yesu inayonena mema, ikanene kwenye malango. Kuna maisha unayakataa, lazima uyakatae, lazima uyakatae, lazima uyakatae, lazima uyakatae, lazima uyakatae, lazima uyakatae, lazima uyakatae. Kataa, kataa, kataa. Kuwa sura ya mauti, goli masaka, sura ya mauti, sura ya mateso, sura ya kuonewa, kila mihuri ya uharibifu, ondoa mihuri hiyo, piga kwa Yesu, piga, achilia, vunja madhabahu za utawala giza, vunja madhabahu za utawala giza, vunja madhabahu zinazokuonea. Fanya maombi, fanya maombi, watu wa rohoni, watu wanainuka, watu wa rohoni, watu wanaojua. Ombore masaka, omba kemea, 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 omba kemea. Watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa. Inuka mama, inuka baba, inuka kijana, na kutabiria kwenye eneo lako, na kutabiria kwenye eneo lako. Bwana kuinue Ijumaa ya leo, unainuliwa, unainuliwa. Omba rabasaka, ori masaka, omba unainuka, watu wanainuka, watu wanainuka. Hiyo mikono yako inatakaswa kwa damu ya Yesu, naitakasa hiyo mikono yako kwenye ulimwengu wa roho. Bwana kuinue, Bwana kuinue, Bwana kuinue, Bwana kuinue. Fanya agano na Bwana, fanya agano na Bwana, mbingu zikukubali, mbingu zinaachilia baraka zako. Furi masaka, arabaka, samanama, amana baraba, amana baraba, ramasaka, arabaka. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitathibika, wala masaka haitafanikiwa. Hiyo mwenye masaka utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila maonezi yaliyoelekezwa kwenye maisha yako, kila agano la mapepo mamba vunjika leo, mapepo mamba, pepo mamba, ndoa za kiroho vunja leo. Ole masaka, wanawake wa kiroho, wanaume wa kiroho, wanaokuja ndotoni wanavunjika leo. Wala masaka, amakayaka, amayaka, amarama, samana, rakatama, rakamayaka. Unainuka leo, unainuka leo. We baba inuka, we kijana inuka, we binti inuka. Waliotangaza na kwamba utainuka, mimi natangaza leo, unainuka sasa. Waliotangaza kwamba utafanikiwa, naandika leo, utafanikiwa leo. Unainuliwa leo, unainuliwa leo, unainuliwa leo, unainuliwa leo, unainuliwa. Kuna moyo wa mtu unafunguliwa, unafunguliwa. Samakata, samakata, rakamata, samanamanama, rabarabaraba, sakatatatata. Kamata, rekemasa, reparimasa, ribarabasa, re. Tembea na nota za kuabudu. Walikuandikia mauti, nafuta mauti, naandika uhai. Kila cha kwako, walinzi waliosimamia uharibifu wanapigwa, wapigwe, wapigwe, Wapigwe kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga waliokuzuia njia wewe, piga waliokaa kwenye njia yako. Kuna maono yanathibitishwa, kuna baraka zinathibitishwa. Bwana kuthibitisha katika jioni ya leo. Bwana kunyanyue, Bwana kunyanyue, Bwana kunyanyue, Bwana kunyanyue, Bwana kunyanyue, Bwana kunyanyue, Bwana kunyanyue. Unainuka, yuko mtu mmoja nafsi ya ishara. Bwana anakuinua, Bwana anakuinua. Pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa. Ragadabasa, ragadabasa, rakata, rakapa, sana mama, ramamama, rapakata. Kwa jina la Yesu unainuliwa jioni ya leo, unainuliwa, unainuliwa. Inuka, walikuonea utaonewa tena, utaonewa tena, hautaonewa, hautaonewa. Oh, yuko mtu mmoja ambaye alikuwa ajili anatokaje? Oh, Yesu amekutokea, Yesu amekutokea, Yesu amekutokea, Yesu anakutokea. Unapata neema, unapata breakthrough, unapata breakthrough. Wengine matatu, wengine mchana matatu, wengine mateso, wengine maonezi. Pepo ondoka, nguvu za giza zinapinduliwa, zinapinduliwa, zinapinduliwa. Siku ya 55 watu wanainuka, watu wanainuka, watu wanainuka, watu wanainuka. Rakapa, rapapapapa, rapapapapapa, rapapapapapa, rapapapapapa. Na kuamsha, akuamsha kila agano ambalo lilithibitishwa walilipopaka na kunja aramashaka. Ezekieli akaambiwa tabiri ya mifupa yako maisha kwako yamekuwa mifupa mikavu, na kuamsha sasa. Aramaka aramamashaka rapapapapapa rapakata rakatabaka remamamamasa rapapapapa sataraba satarabako oboremasaka. Omba, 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 omba. Omba saa ya kuinuliwa, omba saa ya kuinuliwa. Ile saa yako ya uponyaji na kufunguliwa, saa ya kuachiwa huru, saa ya kuachiwa huru. Kila agano la siri linavunjika, mihuri ya kipepo pasuka, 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 kila kizuizi pasuka, pasuka. Shanama, sharama, rakapa, sherema, yadapa, ramakata, ramakota, rikatapaka, rikatakataka, rakapaka, ramasaka, ramakola. Jioni ya leo unainuka, jioni ya leo unainuka, unainuka. Kama nainuke, kama nainuke, njia yako inafunguliwa, nafasi yako inarudishwa. Jioni ya leo, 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 kutana na Bwana leo. Bwana amekukumbuka, unainuka. Omba ramasaka, ramasaka, ramama. Angalia kuna watu wanainuka. Angalia kuna watu wanafunguliwa njia. Angalia kuna watu kibali cha Mungu kinatembea. Angalia, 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 angalia. Angalia kuna watu wamekumbukwa na Bwana. Sio kama unanielewa. Angalia anga limeachiwa, angalia anga limechafuka. Kwenye ulimwengu wanaona malaika wanatuma, nenda kwenye njia ya huyu mama, nenda kwenye njia ya huyu baba, nenda, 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 nenda. Angalia kuna watu, angalia walikuwa wanaota ndoto za kuogelea, ndoto za baharini, kuvuka bahari, ndoto za kuvuka bahari, ndoto za kupanda milima, ndoto za madaraja kukatwa. Bwana amenituma jioni ya leo ya kwamba nakufungua. Bwana amenituma saa ya leo ya kwamba nakufungua uwe huru, utoke kwenye mateso. Hilo teso limekaa kwako muda mrefu, hayo magonjwa yamekaa kwako muda mrefu, ule kuonea umekaa kwa muda mrefu. Hakuna maonezi, hakuna maonezi. Wakulao wataliwa, wakulao wataliwa. Ile neno imeandikwa, kila silaha ya adui haitafanikiwa. Walioandikwa kufa hawatakufa tena, na kuandika uhai. Wewe ambaye umeteseka, unaonewa na adui, katika jioni ya leo Bwana anakuinua, anakuinua. Watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa. Angalia, watu wanainuliwa, angalia, hautatulia, hautatulia, hautatulia. Upako unatembea, upako unatembea, upako unatembea, upako unatembea, upako unatembea, upako unatembea, upako Na majanga na kila mabaya Bwana ameapa hayatakupata, wala magonjwa hayatakukaribia. Huo ugonjwa unakauka, sauti ya Bwana inapita. Huo ugonjwa unakauka, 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 unakauka. Haya mateso yanakauka, kila pepo inaondoka, pepo inalipuliwa, inalipuliwa, inalipuliwa. Ramamasa, ramaka, rakaba, ramarama, ramasa, ramasa, rabakori. Unainuka sasa, unainuka sasa, unainuka sasa, unainuka sasa. Inua, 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 inua maisha yako, tabiria maisha yako, tabiria mikono yako, tabiria hatua zako. Hakuna roho ya giza itakayosimama, itakayosalia. Kila ugonjwa toka, achia kwa jina la Yesu. Kamata rapakori remasa. Hujaja kushangaa, umekuja kuomba. Omba, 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 paza sauti, omba, paza sauti, omba, paza sauti kwa imani, paza sauti, ndio nifuatia kwa njia ile, paza sauti kwa imani, paza sauti kwa imani, paza sauti kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Unachomoka hapa, sio kesho, ni muda huu. Unatoka, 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 unatoka kwenye hilo shambulio, unatoka kwenye mitego yao, unatoka kwenye maonezi, hilo shambulio, hilo shambulio. Rakabaraba, rababababashana, rababababashanama, rabakatayata, rabakatayata, rababababa, rabakataba, rababababashata, rakatamayata, rabasikatayata. Angalia watu wanaomba wanaelewa, angalia watu walioko rohoni wanaelewa, angalia watu walioko rohoni washaanza kuona alama, wameanza kuona signal, wameanza kuona ishara za kiroho ya kwamba kuna mahali tayari, kuna mahali tayari, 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 kuna vitu vimefanyika tayari, kuna mambo yametendeka tayari, watu wameinuliwa tena, watu wameinuliwa tena. Unainuliwa wewe baba, unainuliwa wewe kijana, unainuliwa wewe binti, jioni ya leo unainuliwa, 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 unainuliwa. Kila mahali ulipokuwa umekwama, mahali ambapo ulikuwa umeshushwa, ninakuinua tena mwanangu, ninakuinua tena mwanangu. Mahali ambapo kuna roho za kifamilia zilikuwa zinakutesa, roho ya maombi ilikuwa imepungua kwa sababu ya maagano, kwa sababu ya mapepo, roho iliyokuwa na uhalali juu yako naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu. Omba sakata rakamanda rabasaya, watu wananyanyuka, watu wanapata neema. Angalia watu, Mungu anakukumbuka, Yesu anakukumbuka. Omba, omba, anakukumbuka na Bwana, omba, anakukumbuka na Bwana. Hakuna hivyo kwa njia ya audio na kwa njia ya YouTube na kwa njia ya Facebook. Omba kwa jina la Yesu. Kamanda, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Arabasaka arabayando ribasia. Nyua mikono yako juu, nyua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, kila chimbuko la viongozi wa vizazi, kila chimbuko la muhuri au agano la viongozi wa vizazi katika asili ilipotokea, ninabatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sadaka zisizo mpango wako zinazoongea laana, zinazoongea uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tamka kwa sauti, kwa jina la Yesu, futika kwenye uwanda wa maisha yangu na igeuza historia yangu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila damu inayonihusisha mimi, iwe damu ya binadamu au damu ya mnyama, naitumia damu ya Yesu kufuta maagano yote. Naitumia damu ya Yesu Kusimama kiroho katika jina la Yesu. Hakuna roho za giza zitakazoweza kupenya kwenye maisha yangu, iwe kwa ajili ya ndoto. Hakuna roho za giza zitakazoweza kupenya katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila mapatano na roho zote za giza na mikataba yote ya giza katika jina la Yesu ninapindua kwa moto, ninaharibu kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninapindua kwa moto, ninavunja kwa moto kila mapatano na roho zote za giza. Vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kila muhuri ulionitaja, kila tendo nililolifanya likainua uthibitisho wa agano, kwa jina la Yesu, leo ninafuta, leo ninafuta kila magonjwa, kila mateso, kila ukame kwenye maisha yangu, futika kwa jina la Yesu. Haya, mshukuru Mungu kwa sababu imeshafutika. Shukuru Mungu, shukuru Bwana, shukuru Bwana, imekuwa. Shukuru Bwana kwa kinywa chako, mwambie Mungu asante. Mwambie asante kwa kurasa mpya, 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 asante kwa kurasa mpya. Wale ambao wanaamini wananielewa, wale wasioamini hawezi kunielewa. Shukuru Bwana kwa kurasa mpya, shukuru Bwana kwa kurasa mpya, shukuru Bwana kwa kurasa mpya, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana kwa kurasa mpya. Rabasaka rabakoria masaka rabakata yantarababo rebo rabatata rabako. Shukuru Bwana kwa kurasa mpya, shukuru Bwana kwa hatua mpya, shukuru Bwana kwa kurasa mpya, shukuru Bwana kwa hatua mpya, shukuru Bwana kwa kurasa mpya, shukuru Bwana kwa hatua mpya, kwa hatua mpya, kwa hatua mpya, kwa hatua mpya. Haijalishi kuna mahali gani ulikuwa huwezi, haijalishi kuna mahali gani ulikuwa huelewi. Shukuru Bwana maana imetendeka, shukuru Bwana maana imekuwa. Siku ya 55 yako mambo, nimepokea shuhuda za kutosha, hata kwa walioko mahali hapa na walioko mbali, juu ya mfungo huu ambao unaendelea. Shukuru Bwana mwanangu, mwambie Bwana nakutukuza, asante kwa sababu umenipa hatua, umenipa hatua, umenipa hatua, umenipa hatua kwa jina la Yesu. Kamata sadaka yako nzuri kwa ajili ya Bwana. Baba nakutukuza. Asante kwa ajili ya kila mmoja anayeinua sadaka yake, hata anaifuatilia kwa njia ya audio na kwa njia ya YouTube na kwa njia ya Facebook. Aliyeinua sadaka yake Bwana kupitia maombi haya na kupitia somo hili ya Bwana, kainuke Bwana ukamtetee na kumpigania kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya maombi haya Bwana ambayo umeyatenda na umethibitisha kwenye maisha yake. Asante kwa ajili ya shuhuda mbalimbali ambazo Bwana zinaendelea kuja kupitia maombi haya na huduma hii Bwana. Ninakutukuza nikiwabariki kila mmoja aliyeinua sadaka yake na hata yule ambaye hana chochote cha kukuinulia Bwana, ukampe neema kutoa siku nyingine kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Tukutane siku ya Jumapili, tutakuwa na maombi ya muda mrefu sana, na Mungu akubariki na Mungu akutende mema, ubarikiwe.